Umri ya miaka 60 wakate kadi za bima. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rufiji tulichukua jitihada hizo za kuhakikisha kwamba tunawashawishi ndugu zetu wakate kadi za bima, na walifanya hivyo. Lakini cha kusikitisha, kelele za wazee hawa akina mama na vijana ni kwamba hata ukiwa na kadi ya bima wilaya yetu ya Rufiji hupati hata Panadol. Una kadi ya bima lakini unaambiwa ukanunue Panadol nje. Kwa hiyo baada ya kumaliza bunge nilisema tuanze ziara hizi, na leo tunaendelea kwenye kata yetu baada ya kuendelea kwenye kata nyingine, kata yetu hii ya Utete. Na jukumu kubwa kabisa la wazee hawa ambao unawaona, hawa wazee wana zaidi ya miaka 70 na wanazo kadi zile ambazo wanatakiwa kupata huduma ya bima, huduma ya afya, wapate huduma zile bure. Lakini wazee hawa malalamiko yao ni kwamba hata wakitumia zile kadi hawapati huduma za afya. Ni kwamba wanatumia kadi zile lakini wanatakiwa dawa wakanunue nje. Kwa hiyo ni kwamba inaonekana kwamba hata zile kadi sasa hazina kazi, kwa sababu kama una kadi na upati dawa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali, tunatambua kazi kubwa inayofanywa na rais wetu, lakini tunaamini kuna watu watendaji wachache ambao wanamkwamisha Mheshimiwa Rais. Basi watendaji hawa kama kazi zimewashinda wakae pembeni, waachie watu wengine wafanye kazi. Hatuna sababu wazee hawa wana miaka 70, wengine miaka 80, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inawapenda, imewapa kadi za bima, lakini wakienda hospitali hawapati hata Panadol. Hatuna sababu ya kuwa na kadi, hatuna sababu ya kuwa na viongozi wa namna hii ambao wanatuangusha. Wazee hawa wanapaswa wapumzike. Wametumikia nchi hii. Huyu mzee alikuwepo toka wakati wa TANU, ndio waliopokea Chama cha Mapinduzi, ndio walioanzisha TANU wazee hawa, lakini hawapati faida yoyote ya serikali yao. Kwa sisi tunamuomba rais wetu aendelee kuchapa kazi. Tunaomba waziri wetu wa afya aone tatizo hili tulilonalo, na hii ni zahanati zote za Rufiji, vituo vyote vya afya Rufiji hakuna dawa, Panadol hakuna, na hatuna sababu ni kwa nini hatuna Panadol, kwa sababu serikali yetu inatupenda, inatoa fedha za kutosha, lakini wapo watendaji wachache ambao wanatuangusha. Sisi tunamwombea rais wetu aendelee, lakini pia tunaomba viongozi hawa washughulikiwe, kwa sababu hatuna sababu ya kuwa na viongozi ambao wanashindwa kuleta hata Panadol kwenye zahanati zetu na vituo vyetu vya afya.
Sasa kama utaplay part gani kuhakikisha wazee wanapata?
Kwanza.